Naitwa Godias Walter Kahyarara, ni katibu tawala wa mkoa wa Geita. Kwanza asubuhi ya leo tumekuwa na zoezi letu la kupanda miti katika eneo linalozunguka uwanja wa maonyesho. Lakini mkakati mkubwa wa mkoa ni kuhakikisha kwamba uchimbaji wa madini, hasa wachimbaji wale wadogo sana tunaita artisanal miners, unazingatia science, unazingatia teknolojia na kutumia vifaa vya kisasa ili kupunguza uharibifu mkubwa wa mazingira na hasa misitu. Katika mkoa huu wa Geita, sehemu kubwa ya uchumi hapa ni uchimbaji madini, kilimo hasa. Lakini bahati mbaya hizo ndio tunasema ndio agents wakubwa wa kufyeka miti. Hatuwezi tukawazuia wafyeke miti. Kazi yetu kubwa kama mkoa ni kuhakikisha tunawezesha kila mdau ambaye anaweza kuchangia katika kuimarisha au kuboresha teknolojia na science ambayo inatumika katika kuchimba madini na katika kilimo, ili tuweze kupata mchango mkubwa wa sekta hii ya madini. Tunajua sasa hivi lengo la serikali ni kwamba madini yachangie angalau 10% ya pato la taifa. Hiyo inawezekana kabisa tukaongeza mchango, lakini vile vile tukazuia uharibifu mkubwa wa mazingira, kwa sababu tumeona kwamba katika nchi yetu karibu kwa mwaka wastani wa uharibifu au ufyekaji wa misitu ni 1%. Hiyo iko juu sana kwa kiwango cha kimataifa.
Hivyo basi, jukumu la kutunza mazingira sio la kwetu wenyewe ambao tunachimba dhahabu, bali ni la kila Mtanzania mmoja. Anatakiwa ahakikishe kwamba yani mazingira yametunzwa, kwa sababu usipotunza mazingira, kwa mfano ukakata miti ovyo, inaathiri hata hali ya hewa. Kwa mfano mvua zinapungua sana kwa kiwango kikubwa, miti ikiwa inakatwa, watu wanachoma mikaa. Lakini kwa sasa hivi yani inabidi yani kila mmoja ahakikishe kwamba anatunza mazingira. Hata ukiwa nyumbani unakuwa unaotesha miti, unatunza miti, pia hata takataka unahakikisha kwamba zinawekwa katika sehemu sahihi na unazitenganisha. Kuna za plastiki, kuna za ambazo zinaoza. Kwa hiyo ina maana unazitenganisha, unahakikisha mazingira yako safi na salama. Hiyo itasaidia hata nchi na wakulima pia, yani mvua zinakuwa zinaongezeka, zinakuwa hazipungui. Kwa hiyo ina maana tunakuwa tumesaidia nchi, kwa sababu wakulima wapo wengi ambao wanategemea mazao kwa ajili ya kukuza maendeleo.
Naomba nitoe tangazo. Mwenyekiti wa ulinzi na usalama unaombwa kufika kwenye.